Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave, ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Hebu weka password hapa imejilock wewe. Eka haraka. Ndivyo ujaribu kunini kudelete. Haya. Ulikuwa na namba ya Peter kwa simu yako? Tuanze na hiyo.
Sina namba yake.
Hauna namba ya Peter?
Na unafanya kazi na yeye?
Sasa mna communicate aje?
Na hao wenye ulikuwa unapigia ulikuwa wasave aje?
Anakujanga tu.
Hebu nitolee namba zao. Hapa kwa WhatsApp ama mchatingi niko.
Hawa hata sijasave, hata sijui kama zilipotea ama ziko.
Si. Zilipotea. Hata hizo ni nini we Anita, chenye ungefanya
Hebu ni the through.
We chenye ungefanya weka anti delete. Nini wambie?
Hata si hivyo, hebu niingie WhatsApp nisome message zote mimi zenye ziko. Juu nikianza
Hao wanaweza kuwa vile alitoka amedelete messages zote.
Si nitaangalia kwa anti delete pia.
Oh, yeah. Hiyo sasa hiyo time.
Eh. Juu nikiamua kumuuliza sijui umesave nani sijui nini. Sijui nani ameseviwa. NN amemwambia ati nilisikia umeshikwa, akamwambia wachanga kiherehere mingi, nikiwa ndani huge niuliza, but nikitoka usikie nimetoka unaniuliza, sitaki mambo yako. Sijui yeye ni nani. William.
Mimi naona hata hakuna haja tusome.
We wacha mama, wacha nyamaza.
Ati ile siku ulinicall ukaniambia nikuletee order na nilikuwa nimeambiwa na mkubwa nilete, kwani kulienda aje juu tulifika na hatukukupata? Who is William? Ati tulikuja tukashikwa hiyo siku before 6 ifike tulikuwa ndani. Akamwambia na mbona hamukupiga simu mkiwa hata ndani, si makarao wanapeananga simu? Akasema makarao tulijaribu kuwaitisha simu ndivyo ni confirm kwako kwenye umefika nikwambie urudi, wakakataa kupeana simu.
Kwani lazima usome message zote?
Ati fanya hivi, weka na hiyo mzigo juu either kesho ama kesho kutwa nitarudi kwa hiyo nyumba utaniletea. Akamwambia na ujue saa hii unaongezea 1K kwa kufanya nini? Kunifanyia madharau na husemi, na ujue mkubwa lazima ajue hii story yote. Umesikia? Haya, William I think ni mmoja wa wale walikuwa wanaleta nini.
William ndio nani mama?
Hao ni wenye waliendea waru.
Wewe bado unaongea nini gani? Hiyo ni lugha gani ambayo unasema?
Waru ni watu.
Kwani siku ile tukiwa pale tulikuwa tunaongojea waru? We Rebecca, tulikuwa umetuchukua kama wenye uenda wazimu, si ndio? Tulikuwa tunaongojea waru. Ha? Tulikuwa tunaongojea waru.
Najua hata hii simu si ati ni yangu kabisa.
Na kuuliza tulikuwa tunaongojea waru.
Sasa unajua nilisema mzigo hamkusema.
Na kuuliza tulikuwa tunaongojea waru. Sitaki ilikuwa. Tulikuwa tunaongojea waru.
Tulikuwa tunangoja waru.
Endelea Anita.
Haya, tumetoka kwa William. Tuko kwa Kevo. Ati uliniambia nikitaka kuomoka kama wewe nifanye aje? Nikamwambia enda utafute siku ukuje nikuelezee. But naweza kukuguzia kidogo kwa simu either ujue kama utaendelea na sisi. Akamwambia ni sawa basi niambie. Akamwambia we fanya hivi, usiwahi ni set cause si kazi poa mimi nikiangalia. Cause ni kazi ya kuletewa watoto na lete yangu alafu napea mkubwa mwenye ameniajiri.
Ati watoto, ati mhm. Ati watoto, mhm. Oh, ati watoto, mimi nipeane mtoto wangu ama ni aje? Sijaelewa. Akamwambia ni kuuza, tunauzanga watoto kwa devil worshiper.
Sio ni simu yako?
Devil worshiper ni wao cabbage na wao waru ni nini?
Si.
Eh? Hao ndio cabbage na waru.
Wewe Rebecca, unacheza na sisi, si ndio?
Haya, akakwambia na sasa mtu akitaka kuanza anaanzanga aje? First of all unatoanga 100K and then unaleta mwenye unapenda zaidi, mwenye uko close pia na yeye sana. Akamwambia mimi kwanza even if mamangu nampenda, kuna mahali alikuja akanikosea, naweza mpeana. Akamwambia hui, viwango zao za mwili hazikuangi na pesa kuzamezeeka, but ukileta ya mtoto iko sawa sana, utaingia direct bila mambo mingi, okay?
Mimi naona hiyo mambo ya message ikomee tu hapo.
Haya.
Hiyo mambo ya message mimi naona
Huyu ni mtu alikuwa anataka kuingia huko. Ulimwambia umemoka, umemoka kwani unafanya kazi gani hiyo?
Wewe unafanya unaomoka na unakaa katika nyumba yenye hata ina, yani nyumba yenye hata haifai, lakini ulisema vizuri nyumba si yako.
Alisema nyumba si yake.
Na we love to see that nini.
Tunataka kuona yako.
Nataka hiyo nyumba ifanyiwe nini tu ivamiwe. Yes. From here.
Haya, kuna my love. My love na yeye
Aya, hapana.
We,
Mimi nasoma message zote, siachi kitu.
Tulia.
Love ni nani basi?
Sila.
Sasa mpaka message za mpenzi usome. Surely.
Sisi hatuko haja na mapenzi yako. Tunataka kuona kenye kiko hapo.
Sasa na kwa nini unaingia kwa my love? My love hiyo ni mambo na
Nyamaza.
Utaki tujisomee tujione. My love. Hata japiniwa ndivyo hata ukiingia usimpate akiwa wa kwanza. Ni sawa basi. Wewe ndio unaweza unaita mpenzi na hata hajapiniwa.
Hiyo ni mambo tu ya mapenzi, wewe enda kwa
Sawa basi, amemuuliza morning morning tu ushaamka? Akamwambia nishaamka but pia sijafika huko kwa job. Akamwambia basi fanya hivi, toka. Ni nini unaniguzaguza?
Si sasa ni venye tu naingia mahali.
Lazima nisome. Akamwambia fanya hivi basi, fika cause na nataka kutumana vitu zingine hapo. Akamwambia ni sawa basi, kwani umepata deal poa ama? Akamwambia iko poa.
Kaa chini.
Aha.
Endelea. Anita, endelea.
Ati no, ati unakumbuka time mwenye nimeshikwa halafu nikaachiliwa na board.
Mimi nitakushika hata na hiyo nywele hivi.
Imagine walisema wakirudi wanatutafuta zaidi kuliko hiyo siku. Fanya hivi, hamisha hawa watoto wengine na kwanza wa ule mzee alikuja hapa alikuwa anaitwa Peter. Huyo either tumuue ama tumzike akiwa uhai. Ati watajua juu nimeshikwa juu ya mtoto wa Peter. So either tumuue ama tumzike akiwa uhai. Na unarudia mara ya pili.
Mm.
Huyu my love, huyu my love ni mzee wako.
Mnazikanga watoto?
Kumbe mzee
Huyo ni mzee wako? Wewe ongea, my love ni mtoto wako.
mnafanya kazi na mzee wako.
Ha?
Eh?
We Rebecca, utaongea?
Ni boyfriend.
Ni boyfriend.
Hata tuliachana.
Hamjaachana? Ama mliachana?
Tuliachananga.
Ati ni sawa basi, cause pia mimi niliumia sana hiyo siku ulishikwa. Ati huyo Peter tu tulimwambia nakaa kiherehere. Mtu akishikwa haezi nyamaza na akae na siri za job, kazi yake ni kulipuka. Wachana na yeye, pia yeye nipatane na yeye na jua venye nitamfanya. Haya, ati na wale watoto wengine mama alisema aje? Akasema mama alisema kwanza atulie, atapeana but very soon atakuwa ame update everything.
Eh. Nakwambia Anita,
Huyu my love, tunataka kujua ni nani.
Huyo sasa my love huyo ndio sasa amebeba kila kitu.
Ndio unamuarat kenye unasikia?
Unamwalert na already I told you the time yenye huyu angetoa venye alitoka hivi alianza kuinterfere na everything. And I said this one, eh?
Kwanza hata ni siku kwani siku ngapi amekaa? Kwani siku ngapi amekaa kutoka atoke?
Even a minute.
Is enough to distort to vandalize everything.
Na ameanza wewe unateseka juu ya mtu mwingine na wale wengine washa kusema.
Eh?
Siwachane na wao, hata wao wateseke.
Where?
Huwezi furahia ukiingia nyumba ya Mungu na ufurahie kukua huko. Wewe unataka tu kukaa huko ndani kwa makazi.
What people should learn is that all that glitters is not gold. For sure. Yang'aacho si dhahabu. Ukikutana na watu kama hawa kwa barabara, you feel that you've gotten a wife.
Imagine.
But umepata the rotten deed.
Hebu akaa chini tuambie huyo mzee ni nani? Sijui kama ni mzee ama ni nini.
Huyo mzee ndio nani huyo? Tunaweza mpata? Wewe sinaongea na wewe.
Ai!
Ha? Utatupeleka penye huyo mzee ako.
Ako wapi huyo mzee? Utatupeleka?
Naambia alikuwa boyfriend na tukaachana.
Mkaachana.
Mkaachana. Sasa hii mnapendana.
Saa hii bado mnaongea?
Sasa hii wataendelea kupendana. Hebu kwanza hata tuone hizo. Eweka password tena. Tuone hizo pesa hizi za lini. Eka tujue kama mliachana miezi ngapi ama miezi wiki ngapi we. Kwani mmeachana na yeye alafu unamwambia order inaingia. Order inaingia wapi?
Ndio ule mwenye ulikuwa unampigia jana, si ndio?
Ona. Leo asubuhi.
Eh. Na bado unasema ati mliachana.
Mliachana wapi? Unaona venye tulisifanya yule mama Vivian.
Hmm?
Akaita ule mzee wake.
Akaita ule mzee wake. Hiyo ndio tutanini.
Huyu Peter, hiyo ndio tunatumia. Hivyo tu. Ama tuchapachape yeye.
Saa hii mko wapi? Saa hii ako wapi huyo nini wako? Ako wapi saa hizi? Naweza sema penye yako?
Kwani mimi ni majini?
Nasema unaweza, si uliongea na yeye?
Ati kama wewe ni nini?
Sasa si tuko hapa wote tutajua ako wapi sasa.
Na kuuliza si mliongea na yeye, amefika wapi?
Sio utaongea na yeye.
Amefika wapi?
Ulikuwa umemwambia apeleke watoto wapi?
Alikuwa amefika wapi?
Umeniumiza.
We, bado hujaumizwa.
Hi?
Bado. Nafikiria ukiwa umetoka
Tuonge. Kaa chini huku.
we director, nani, hebu nini wako angalie venye. We kaa chini.
Kaa hapa chini.
Kaa hapa chini. Naenda wapi?
Nishikie hapa niangalie mimi mwenyewe.
We Rebecca, mnafanya kazi ya aina gani? Hamuna utu hata kidogo.
Ingia, ingia, ingia.
Ha? Kaa chini, kaa chini hapa. Nimesema kaa chini, unaenda wapi?
Kaa hapa Vivian. Huyu ndiye mtoto.
Wewe Rebecca, nataka uangalie pale. Unaona yule msichana? Unamuona? Angalia yeye huko. Unamuona? Unamuona aje? Unaona kama ako na raha?
Hebu ongea ama tukukate hizi nywele zako.
Hebu nywele yake inakaa kama wewe.
Ai, hapana.
Inakaa kama wewe.
Ona venye anakaa.
Hebu angalia nywele zake.
Wewe umeachiliwa, umekuja ukashukwa.
Inakaa kama yeye. Nataka unijibu, inakaa kama wewe.
Juu umekula pesa yake yote. Kazi yako ni
Inakaa kama wewe.
Kula pesa yake.
Ha? Inakaa kama wewe. Na angalia nywele zake, angalia kichwa, angalia yeye huko.
Unaniumiza.
Angalia huko, nasema uangalie, fungua macho uangalie huko.
Sio fungue macho.
Nywele zake zinakaa kama zako. Unafikiria kwa nini? Ha? Unajua ni kwa nini? Ha? Hujui?
Haujui ni nini?
Aki mimi mmeniumiza.
Nakuuliza, unajua ni kwa nini nywele zake zinakaa hivyo? Mtoto wa wenyewe anaenda Saudi kuteseka. Mnakuja mnakula jasho lake, mnachukua hadi mtoto wake. Mko sawa kweli? Surely. Nyinyi ndio watu wenye wanafaa wapelekwe mtoni na watupwe huko.
Unasikia yeye mwenyewe ati anasema ati mtoto either wauliwe ama wazikwe wakiwa wazima.
Ha?
Ati Peter atajua mimi ni nani.
Uko na akili timamu? Wewe uko na akili timamu? Uko na akili timamu? Wewe umezaa? Umezaa?
Labda tuambie kama amezaa.
Umezaa? Ha? Na kungenya kuuliza umezaa?
Eh, nimezaa.
Umezaa?
Kwani
Sasa ukiwa umezaa mtu achukue mtoto wako unasikia aje?
Uchungu.
Uchungu. Ha? Nataka utafute mtoto wa huyu na apatikane.
sio kesho, leo.
Na ni leo.
Mimi si nimewaambia.
Na ukiwa hutasema na akiwa usemi unarudi ndani utoke tena na hiyo board.
Nimesema, umesikia nimesema aje? Nimesema aje?
Hivyo tu. Uko na pesa mingi za kutupatupa.
Hawa nitawaandikia kesi after kesi, kesi after kesi.
Hadi uchoke kutoa.
Serikali to benefit. Mtoke na bond hata kama mnakuja kuwa harmful to the society, well and good.
Eh.
Lakini watu kama hao wapate justice.
Ona Vivian venye yako sahii hana kazi. Kazi yetu sisi wenyewe lazima tujue anakula nini, analala wapi, anavaa nini. Eh?
And hii ni funzo ambayo nasema, unaona Anita? I think nyinyi kama ma media mwanzeni hata programs ya kufunza wale ambao wanaendanga nje. Unanielewa? Wekeni funzo. Mtu akiwa unaenda nje ama unaenda kufanya kazi nje, au wasign even agreement na watu ambao wanaacha nyuma.
Aki. Juu hii kazi yenye
I think that one can help. Hao watu wanapitia magumu Unaenda unafanya kazi kwa wenyewe bila hata kunini then unapeana pesa nyuma.
sana.
Ukipeana pesa nyuma hiyo kazi ifanywi, then ukirudi pia, to make the matter worse, mtoto wako anatoweka naye. Hebu come out with a clear program. Mi nasi sana watu wa media na si because nyinyi ndio mnakaa kama kioo kwa jamii.
Hiyo tutaongea. Najua uko na uchungu. Na I feel pia mimi. Eh?
Hakuna venye mtu anaweza teseka hiyo maisha yake yote.
Sasa huyu kazi yake ya saa hii ni kukula, kuvaa vizuri, kutengeneza nywele na kuendelea kunona.
Eh? Si unaona anatengeneza nayo nywele na kutembea na nini?
Eh? Wewe maisha yako iko sawa. Nasikia ukiambia wale wengine Eh?
Haitaisha, utarudi huko. Unaona penye huko?
Huyu Vivian.
Penye yako huko, huko ndio utarudi. I tell you. Utarudi penye unaona ako. Na itachukua muda. Pesa yenye mnafikiria mmeweka kwa account, tuta freeze zote. And I'll make sure I'll do that.
Unasema unatuonyesha kwenye huyo urafu wako wa kwenye yako. Hatutaki kujua kama ni
Na hao watu wengine.
Mtoto wangu nakuomba tu, nakuomba unisaidie tu, nipe mtoto wangu wake. Saidie tu na
Hii simu Mr. Max utakaa nayo.
Nakuomba tu mahali mtoto wako, nipatie tu mtoto wangu pale mimi sijui mahali umemweka, lakini mtoto wangu nakuomba tu, wewe ni mama kama mimi.
Ulinipea mtoto wewe? Ulinipea mtoto na kuuliza ulinipea mtoto wewe?
Mtoto ni wewe uko naye.
Mimi haukunipea mtoto.
Mtoto ni wewe uko naye. Na najua uko naye.
Mtoto enda uliza bwana wako, uliachia bwana wako kuniachia mtoto.
Sasa mimi nataka mtoto, Nataka mtoto, unisaidie mtoto wangu.
Mimi sina mtoto.
Hata wengine sitaki kujua, au wengine wenyewe watatafuta. Mimi nakuomba tu unipatie mtoto wangu, nakuomba tu kama mama unasikia uchungu hadi ukienda leba, nakuomba tu unisaidie, unipe mtoto wangu peke yake.
Wewe unasikia vinyi mwenzako analia. Nataka useme kuwa unaenda kutoa mtoto.
Nakuomba tu mtoto wangu.
Sawa?
Alinipea mtoto, mimi hakunipea.
Bado usikii hata venye analia. Hiyo nini huwezi kukuingilia hata kidogo. You can't even feel it.
Kwani mtashinda mtashinda mkinichapa tu saa yote.
Are you human? Are you human being? Are you human?
Ai.
Si uongee, unapewa chance ya kuongea na hutaki kujibu.
Si uongee, tunataka kunini useme umwambie kuwa
Najua nitaamua nina nikatae kuongea sasa. Juu mimi mnaniumiza.
Ati ukatae kufanya nini? Ukatae kufanya nini? Mimi sijuangi kucheza na mimi.
Sema.
Ai.
Unanielewa? Nataka usikie kilio cha mwenzako kama really you underwent labor.
Unatuonyesha.
If really ulisazaa, nataka usikize huyo msichana. Sitaki unisikize, lakini hebu sikiza huyo msichana.
Mupromise tukitoka hapa tukizima hii kamera mahali tutaanza kurekodi kitu direct kwenye tunaenda.
Tunapatana Rebecca. Mimi sina shida na wewe. Unanielewa? Kitu inanifanya sasa ni turn wild, ni kuwa huwezi kumsikiza. Nimemleta hapa si maridadi. Nimemleta hapa ili uweze kumsikiza. Do you understand me? Do you understand? Yes. Msikize. Kuna times yenye mpaka wear that humanity. Ikifika masaa kama hii, usiangalie pesa. Angalia maisha yako. Angalia familia yako. Wataenda hapo wapi? Do you think you will be forgiven? Na hii urembo yote, you entice people, mnachukua watoto wao juu ya pesa. Are you really normal? Rebecca, are you really normal? Am I talking to you? Are you really normal? Can you look at her?
No promise haraka.
Look at her.
Masaa ita guy, saa hii ni saa ngapi?
And useme kuwa uko sure you are going to get that child for her.
Saa hii ni 3. Hatuna shida hapa, tuko na kazi ingine ya kufanya.
Nakuomba tu kama mama ambaye umezaa.
Msikize.
Nisaidie tu, nisaidie hata achana na stori za mzee. Nisaidie tu nipe mtoto wangu.
Si bado ako mzima?
Mtoto bado ako sawa?
Nisaidie tu na mtoto.
Rebecca bado ako sawa? Kama ako sawa msaidie. Let's get justice for her.
Nisaidie tu. Hata wengine wenyewe watashughulikia. Mimi nisaidie tu na mtoto wangu tu peke yake. Nataka tu mtoto peke yake. Nisaidie tu na mtoto wangu.
Sikia kilio cha mama mwenzako.
Na kuomba tu kama mzazi, kama mama pia umepitia hiyo hali.
Ama wewe mtu alikuzalia?
Nisaidie.
Mtu alikuzalia?
Nisaidie tu. Nisaidie tu mtoto.
Do you regret now? Rebecca, do you regret? Do you regret? Look at her and promise her. Promise her. Hatutaki kutumia fimbo tukuue. Hatutaki kukupiga.
Naona hata venye mmenivunja hata mkono.
Takupeleka hosi ikiwa umevunjika.
Look at her. Where that humanity? Where humanity? Please. Where an act of humanity? Ikuwe ndani yako, ufikirie, hata wewe ujiangalie, wear that shoe yenye yako. Mwambie kuwa I promise you, I gonna give you your child. Na wale ambao wangapi mmeweka? Ni kuna watoto wangapi saizi wenye wako nje? Yes, ni wangapi?
10.
10. It's okay. Ebu saidia huyu before other families also come. Juu wengi watakuwa wanachipuka. The other family walikuwa wanataka justice, Anita, ya ule mtoto. Wakasema mtoto wao wamepitia ni kitu kama siku kadhaa.
Nakumbuka.
Walikuwa wanahangaika kutafuta watoto wa mtoto alikuwa sijui ametoka kuenda shule, nini shule, then akachukuliwa kwa barabara.
Wow. Kwa barabara.
Wamesaa piga mlome, wamesaa piga milome kila mahali wakiwa wanatoa tangazo. So ao pia wako na nyinyi. So Rebecca, before uingie katika hii nini, hata kama ulitoka na bond unaona, lakini kesi bado. Know that at long last serikali can play with you. I want you to understand this. I want you to understand this. And I'm giving you this for free. You may think that you have money, but also we also want money to run other errands as a government. So at first, if you know that you may think that you have money, hiyo pesa baadaye inaweza kuja kukunini. Unaweza kuja upate kuwa hauna hata shilingi moja na kesi umelose na ukae ndani forever. Do you think how many people have gone through that? There are many. So don't joke with this chance. If you know that you have this thing, hata mi nasema kuwa usisumbuke na kurudisha ndani, because as per now bado utarudi ndani. Ukirudi ndani utasimama tena useme kuwa utoke na bond. If I were you, sitaki kushughulika mambo ya kutoka na bond. Nimalize kesi yote, ujue kuwa unafungwa, uachie kama ni wenye wanabaki nyuma, hata at least wapate nini kitu. Because after this, we will be even getting to froze your nini, your accounts. Obvious. And that is the next deed, the next act yenye tutaendea. So I want you to reflect yourself back and look at this woman. Msaidie apate mtoto wake. I just think, Anita, that is the thing.
I promise sasa tutoke tuende.
Promise hapa na tuambie kuwa you can help us to trace your nini.
Tuko na gari hatutembei mguu. Hakuna mahali tunakwambia uweke gari mafuta, okay?
Tuko pamoja.
Hatukulipishi.
Rebecca.
Borake utuonyeshe kwenye mtoto wako.
Rebecca,
Is okay.
are you ready to give us the revelation that you want?
Kwenye ulisema mtoto ahamishwe, nataka tuende wa huko.
Are you ready?
Lakini mimi nataka niseme tu kweli.
Yes.
Hii mtoto si mimi ndio nilihusika, lakini
Unajua kwenye yako.
najua, lakini si mimi.
Haya. Hata kama si wewe, tupeleke.
So it's okay. Ameshakubali.
Uko ready twende?
Nitawapeleka.
Sawa basi. Guys, hebu tutoke. Nikianza safari na nyinyi, nitaanza safari na nyinyi by the way, but first of all nitaikatia hapa hii and then tumuhojihoji behind the scene, tuta update venye kunaenda. I love you guys.